Nyingine ambayo ametupatia ya kuweza kupatikana katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu katika jina la Yesu. Tunaongea kuhusu kumtegemea ama tunapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunapaswa kujifunza kumtegemea Roho Mtakatifu kwa mambo yetu yote, kwa sababu mara nyingi hatumtegemei Roho Mtakatifu. Mara nyingi mambo ya Roho Mtakatifu inakuja kwa akili yetu tukiwa kanisani, wakati wa kuomba, wakati wa kuongea na ndimi. Hata wengi wanatakaka kujazwa na Roho Mtakatifu, malengo ni wanene na lugha mpya. Najua walipojazwa na Roho Mtakatifu waliwezeshwa kunena kwa lugha nyingine, ndivyo. Lakini hatujazwi na Roho ili tunene kwa lugha tu. Jina la Bwana litukuzwe. Bali tunajazwa na Roho Mtakatifu kwa sababu ya kusaidiwa. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni nani? Ni msaidizi, na si msaidizi wa, hakuna kenye kimeandikwa yeye ni msaidizi wa nini. Unajua, mara nyingi unaweza andika ni msaidizi wa specific thing, pengine ni msaidizi wa kukusaidia kuomba. Roho Mtakatifu haijaandikwa ni msaidizi wetu wa kuomba, imetumia neno msaidizi kumaanisha yeye ni msaidizi wetu wa kila kitu, na ndio maana hajaitanishwa msaidizi na kitu fulani, ni kwa sababu anapaswa kutusaidia kwa kila jambo, na ndio tunamuita msaidizi. Nikiwa kazini ni msaidizi, nikiwa nyumbani anisaidie, nikiwa kanisani anisaidie, wakati wa kuomba ananisaidia. Bwana asifiwe. Na kama mtu ni msaidizi, basi msaidizi hutegemewa. Tunapaswa kumtegemea. Neno ninalosisitiza ni kumtegemea. Neno ninasisitiza ni kumtegemea, kumtegemea Roho Mtakatifu. Na siku ya jana tuliona vitu kadhaa. Wiki ijayo pengine nitakuwa nikikutajia mambo ya aina mingi ambayo tunapaswa tutataja, na pia tutaangalia watu ambao walisaidiwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao walifanya nini? Walisaidiwa na Roho. Na neno la msingi na la msisitizo ni wewe umtegemee akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umtegemee akusaidie. Pengine uko njiani unaelekea zako nyumbani na umebeba mzigo. Bwana asifiwe sana. Then kutokezee mtu unaona anataka kukusaidia. Baada ya wao kugraduate, Yesu anawaambia bado kitu kimoja. Maana kuna vitu viwili vya maana sana unahitaji kwa maisha yako. Unahitaji kuwa na elimu ya Mungu na unahitaji Roho Mtakatifu. Sasa ukishakuwa na elimu na Roho Mtakatifu, ingia fanya vitu hizi zingine zote, utafanya vizuri. Mwimbaji unahitaji kuwa na elimu ya Mungu na Roho Mtakatifu. Muombaji ndio uombe, unahitaji elimu ya Mungu na nguvu za Mungu. Mhubiri kwanza, elimu, nguvu. Kwa sababu tunaona kwanza aliwapa elimu kwanza, aliwaelimisha kwanza, kisha baadaye wakajazwa na Roho, kisha baadaye akawaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Elimu na baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Maana elimu ndio itakayokusaidia katika ufahamu, na nguvu za Mungu ni ya kukusaidia na kukupatia uwezo wa kufanya vitu. Akawaambia msitoke Yerusalemu, bali muingojee ahadi ya Baba ambayo mulisikia habari zake kwangu. Kuna kitu Baba aliwaahidi mpaka mpate hiyo. Hiyo inamaanisha kwamba msiwe na jambo lingine mpaka mpate hicho ambacho niliahidi. Mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia. Bwana Yesu asifiwe. Leo hatusemi juu, leo tunasema ndani. Kumbuka hapa bado hajaingia ndani mwao. So bado hapa unajua bado ni Old Testament. Ndio sasa tunaingia New Testament. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Actually New Testament inaanzia hapo.
Kwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kufufuka na ujazo, kwa kufufuka kwa Yesu na ujazo wa Roho Mtakatifu, tunaanzia hapo safari. Atakapokuja juu yenu, tumesema sisi tunasema ndani yetu Roho nani? Mtakatifu. Aha, akiingia mara moja nanyi mtakuwa mashahidi wangu. So kabla hajaingia nyinyi si mashahidi. Alipowaelimisha hakuna mahali aliwaambia nyinyi ni mashahidi wangu. Aliwaambia atakapokuja Roho mtakuwa. Atakapokuja ndio mtakuwa. Wacha niwaambieni, Roho Mtakatifu akiingia ndani mwako anakufanya unakuwa sasa. Haleluya. Akawaambia mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa. So kuna faida nyingi tunazozipata kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Akishaingia ndani mwako unakuwa. Haukui vile ulikuwako, unakuwa kitu kingine, unakuwa mtu mwingine. Haleluya, haleluya, unakuwa. Akawaambia nanyi mtakuwa mashahidi wangu. So haukui shahidi kabla ya Roho. Roho akiingia mara moja unakuwa mshahidi wa Yesu. Haleluya. Mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Jambo la pili, kuenda. You become a witness, then the going, kuenda Yerusalemu, Samaria, Samaria. So Roho akija ndio unapaswa kuenda. Bwana Yesu asifiwe sana. So Roho atakapokuja tunapokea nguvu. Tunapokea nini? Mtapokea nguvu. Sasa hizi nguvu ndizo tunasema unapaswa kutegemea hizo nguvu kufanya vitu. Nguvu tunapata, tunakula chakula kwa sababu ya tuwe na nguvu, ndivyo? Tukishapata nguvu, tunatumia hiyo nguvu kufanya kazi. Tunatumia hiyo nguvu kufanya shughuli zetu. Mtu akiwa hajakula anaishiwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna vile unaweza fanya kazi mzito asubuhi mpaka jioni. Unahitaji ku break for lunch, uende ukule at least upate nguvu, urudi ukiwa sawa. Tunapewa nguvu. Nguvu za fanya nini? Za kujitegemea, ni za kuzitumia. Alo, nguvu ni ya kufanya nini? Unajua tunatumia nguvu kutembea? Unajua hivyo? Nilikuambia mwili wa mwanadamu, kila kitu inayofanyika kwa mwili tunatumia nguvu. Nilikwambia hata kumeza mate ni nguvu. Siku ile utakuwa mgonjwa ndio utajua unatumiaga nguvu. Hata kuinua mkono hivi, unajua saa hii tu unaona ni rahisi. Siku ile utakuwa mgonjwa ndio utajua kwamba inagharimu nguvu kuinua mkono. That's why unalisha mwili wako vizuri ili uwe na nguvu ya kuweza kufunction. So tunategemea nguvu kufanya vitu. Mwili wetu unategemea nguvu ambayo tunakula kutoka kwa chakula. Wapendwa, pia tukishaokoka tunategemea nguvu ya Roho Mtakatifu kufanya vitu. Sasa swali, je, unatumiaga hizo nguvu? Unatumiaga nguvu ya Roho Mtakatifu kufanya vitu ya Roho, vitu yako unatumiaga nguvu kufanya? Tusome chapter 2, inasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo. Tuko na upepo wa kiungu na tuko na upepo wa kishetani. Unapaswa kuelewa kuhusiana na upepo. Nafikiri nimewahi funza. Kukaja na kama uvumi, upepo uvumao, uvumi wa upepo wa nguvu, upepo ulio na nini? Na nguvu, ukienda kasi sana. So tuko na upepo ya aina ngapi? Ya aina tatu. Tuko na upepo ya giza ya kishetani, na tuko na upepo ya kiungu, na tuko na upepo ya kawaida, na zote tatu ziko na nguvu. Na zote tatu zina nini? Ziko na nguvu zote. Zote tatu ziko na nguvu, zote sio hivi hivi. Ukaijaza ile upepo iliyokuja ikafanya nini?
Ikajaza ile nyumba, haikujaza watu. Aha. Bwana asifiwe sana. Upepo ilifanya nini? Haikujaza watu kwanza. Ile upepo uvumao kutoka mbinguni ilijaza ile nyumba kwanza. Ikajaza ile nyumba yote waliokuwako wameketi. So ilianza kwa kujaza mahali walikuwako. Hiyo ni kumaanisha kwamba mtu aliye na Roho Mtakatifu mahali aliko kunapaswa kubadilika. Hakuna vile naweza kuwa na roho na mahali ninaishi na mahali napatikana kukose kuwa na change. It's impossible. Nakumbuka ile kanisa Mungu akituleta hapa Bwana, huku hakukuwa kuzuri. Huku hakukuwa kuzuri. Hii street ilikuwa mbaya. Hii maeneo ilikuwa inaitwa Kambi Steam. Hapa ndani yote hapa hakukuwa kazi. Hapa yote ilikuwa imekufa, imenyamaza. Hii barabara kuanzia 6 haungepita. Maana ilikuwa mtu akinyang'anywa chochote, route ni hii. Ulevi yote imejaa hapa, hapa hivi. Hapa hivyo ndio watu tu walikuwa wanajisaidia. Kulikuwa kubaya tu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu tulikuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuombea kukubadilike, lakini mahali nguvu za Mungu zinashukaga, hiyo maeneo hubadilika. Mjini imebadilika kwa sababu makanisa imeingia mjini. Baraka imebadilika kwa sababu makanisa imeingia Baraka. Njia moja ya kubadilisha mahali, tunahitaji mtu aliye na roho wa Mungu. Mtu aliye na roho. Hey, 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 hey. Sikiliza, ule upepo ulijaza wapi? Ulijaza watu. Na hii ni upepo ya kimungu. Ilitoka wapi? So ilikuja kushughulikia maeneo. Upepo ya kimungu inafaa kujaa kwa nyumba yako. Unapaswa kujua ya kwamba huo nyumba inapaswa kukuwa na uungu. Mambo ya kimungu inapaswa kukaa kwa nyumba yako. Kuna yenye inakaa kwa nyumba na kuna yenye inakaa ndani yako. Bwana asifiwe. So upepo ikajaza mahali ambapo walikuwako. Si vibaya uombage upepo wa kiungu ujaze mahali unaishi. Nafikiri nimepata maombi mpya. Haleluya. Nikizunguka wiki ijayo nazunguka kwa nyumba za watu. At least nilianza hii wiki lakini sikuwa nimepata ufunuo, sasa nimepata ufunuo. Next week nikizunguka nitasema, Baba, hii nyumba wacha upepo ya kiungu ijae kwa hii nyumba. Maandiko yanasema ya kwamba ule upepo ukaijaza mahala walikuwa wamekaa. Kumbe mahali unaishi kunapaswa kuwa na upepo wa kiungu. Haleluya. Maandiko yanasema kukatokezea ndimi. Sikiliza. So ile upepo ndio inasababisha vitu vinaanza tokezea huko ndani. This is powerful. Maandiko inasema verse 3, kukatokezea. Baada ya uwepo wa Bwana, baada ya ile upepo kujaza ukumbi ule, ule upepo ulisababisha kukatokezea. Siku nyingine nitakuja kufunza hapa. Nasikia kuna kitu inatokelezea hapa. Kukatokezea nini? Ndimi zilizogawanyika. Zilizogawanyikana. Ndimi kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Nataka uangalie ni nini inasababisha ndimi za moto zinatokelezea. Ni upepo ulioshuka kwa ile nyumba. Yeah. Nasema ni upepo ulioshuka kwa ile nyumba. Ukitoka hapa, enda uombe upepo wa kiungu kwa nyumba yako kwa jina la Yesu. Huo upepo ukiingia wenyewe utasababisha vitu za kiungu zianze kutokezea kwa nyumba yako. Utasababisha maombi ichipuke, itasababisha ufunuo zichipuke, itasababisha ndoto za kiungu zichipuke, itasababisha kitu kutokezea. Hiyo inamaanisha ya kwamba kwa nyumba yako kuna vitu, lakini inahitaji upepo ya kiungu ya kuzisababisha zitokezee. Nilikuambia chochote inatokezea inamaanisha iko. Ni vile imejificha. Aha. Aha. Biblia isemi itakuja. Inatumia neno kutokezea. Chochote inatokezea ni kwa sababu iko, ni ile imefichika.
Amen.
Iko hapo, ni ile imefichika, inahitaji tu kujitokezea. Mpendwa, kuna vitu vinapaswa tokezea kwa nyumba yako. Ndoto za kiungu zinapaswa kutokezea kwa nyumba yako. Ndoto za ushindi zinapaswa kutokezea kwa nyumba yako. Kuna vitu vinapaswa kutokezea kwa nyumba yako kwa sababu ya upepo ya kiungu. Mstari wa 4, maandiko yanasema wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Wangapi? So Roho Mtakatifu ni wa nani? Roho Mtakatifu ni wa nani? Ni wa wote. Roho Mtakatifu ni wa wote. Alafu alipojazwa, jambo la kwanza tulisema ya kwamba ukijazwa na Roho Mtakatifu, chapter 1 tulisema nini ya kwanza inatendeka? You become. You become. Sasa tutasema you become what? It depends with the Spirit of God. Akiingia ndani yako you become what? Number 2 point, sikiliza. Maandiko yanasema wote wakajazwa na Roho Mtakatifu wakaanza. Aha. Jambo lingine, ukijazwa na Roho Mtakatifu anaanzisha. Kuna vitu vinaanza. Sema a new beginning. Sema a new beginning. Roho Mtakatifu akiingia unaanza. Biblia inasema ikafanya nini? Wakaanza. Kumaanisha kwamba bila Roho hakuna kitu inaanza. Kumaanisha kwamba bila Roho hakuna kitu inaanza. Lakini Roho alipoingia, chapter 1 they became. Chapter 2 wakaanza. Kumaanisha kwamba Roho Mtakatifu ni mwanzilishi. So naongeza neno la pili, ukijazwa na Roho Mtakatifu tumesema number 1, utaanza. Sasa inategemea akiingia ndani yako ni nini utaanza. Number 2, anaanzisha. Anaanzisha vitu. Unaanza na anaanzisha. So kila mara tuelewe ya kwamba Holy Spirit will bring a new beginning. Hawezi kuwa na Roho Mtakatifu na bado wewe unaendelea. Hawezi endelea, unaanza. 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 Biblia inasema wakaanza. Wakafanya nini? Wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Kumaanisha kwamba akiingia ndani yako lazima utaanzisha kitu kingine kando na ile yenye uko nayo. Kuna lugha walikuwa nayo wakaanza ingine. It is possible to start a new business. Roho Mtakatifu ndiye hataruhusu ukae na moja, ataruhusu uanzishe ingine. Nasema Roho Mtakatifu ndiye hataruhusu ubaki na ile ile, ataanzisha ingine. Utaanza kufanya kitu kingine, utaanza kufanya kitu kingine. Yaani Roho akiingia anaanzisha kukufanyisha kitu kingine. Wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Tuangalie neno lingine, kama Roho alivyowajalia kutamka. Hii inamaanisha hii ilikuwa ni ya Holy Ghost peke yake. Kunena kwao ilikuwa kama vile alivyowawezesha. So walimtegemea kunena kwa lugha nyingine. Sasa nachukua hapo, mtegemee Roho Mtakatifu kufanya jambo lingine. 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 Tumtegemee kama vile Roho alivyowawezesha. Kwa hivyo wapendwa, tunawezeshwa na Roho Mtakatifu. Tunawezeshwa kufanya vitu. Hiyo inamaanisha nini? Nimtegemee kufanya vitu. Nimtegemee kufanya vitu, maana ni yeye ananiwezesha kuifanya. Wapendwa, ninawaomba kabisa, mtegemee Roho Mtakatifu kufanya vitu. Mtegemee Roho Mtakatifu kufanya vitu. Mtegemee Roho Mtakatifu kufanya vitu. Simama juu kwa miguu yako.
Katika jina la Yesu. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuinua. Baba, ninakuhimidi. Asante Roho Mtakatifu. Mshukuru Mungu kwa sababu ya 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 Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuhimidi. Baba, ninakuhimidi. Baba, ninakutukuza. Ninakutegemea Roho wa Bwana, ninakutegemea Roho Mtakatifu, ninakutegemea Roho wa Bwana, ninakutegemea Roho Mtakatifu, ninakutegemea Roho wa Bwana, ninakutegemea Roho Mtakatifu, ninakutegemea Roho wa Bwana, ninakutegemea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe na uinuliwe asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Let me tell you, it's not an easy thing kumtegemea Roho Mtakatifu. Wacha nikwambie, itagharimu kurisk some things, kwa sababu neno la kwanza tuliona jana ni kwamba tukimtegemea Roho Mtakatifu majuto itapotea katikati yetu. Neno napata la pili la leo ni wasiwasi. Wasiwasi. Na si rahisi. Si rahisi. Si rahisi. Kuna pesa fulani inahitajika na unahitaji kumtegemea Roho Mtakatifu kwa kazi yako upate hiyo pesa, na umeambiwa by kesho ama kesho kutwa hiyo pesa inahitajika, na umesema usipopeana watakuchota. Kucontrol hiyo wasiwasi, lakini unahitaji kumtegemea Roho Mtakatifu. That's why nasema si kazi rahisi, maana tukimtegemea itatoa wasiwasi na pia itatutolea usumbufu wa mawazo. Maana huu usumbufu wa mawazo ni wakati tumejaribu kurusha imekataa, tumejaribu kurusha imekataa, ndio inatusumbua. Na sasa ikikataa, tunapaswa kufanya nini? Tunapaswa kumtegemea. Si rahisi, lakini tunaweza tukajaribu, tujitrain kumtegemea. Eti kuna kitu fulani inafaa fanyika na haujui vile itafanyika, lakini unamwamini Mungu na nakutegemea Roho Mtakatifu. By Tuesday nitakuwa nimeuza shilingi 30,000 na nitakuwa nimelipana. Na between now and Tuesday ukae umerelax na umetulia. Bila hiyo si kazi rahisi, si kazi rahisi. Lakini tukiendelea kufuatilia, kujitrain na kuendelea kujifunza zaidi, itafika mahali hatutakuwa tunasumbuka na vitu, kwa sababu Biblia pia imetukataza msijisumbue, tutakula nini? But hatujisumbue, hatujisumbue, tunajisumbua. Unajua kwa nini tunajisumbua? Hatumtegemei. Kwenda kufanya kazi sio kujisumbua utakula nini. It is your responsibility, enda fanya kazi. Lakini tunafanya kazi lakini bado tunatatizika kwa mawazo. Wapendwa, tukimtegemea Roho Mtakatifu na kuambia kuna vitu zitapotea kwetu. Tutaishi tu kama maisha kazuri kazuri kazuri. Haijafanyika lakini nimerelax, nimetulia, maana najua namtegemea Roho Mtakatifu, kufika siku hiyo itakuwa sawa. Siku ya Jumatano ninapomalizia, natumai ni Jumatano. Nilikuwa nimeitwa mahali kwa mkutano. Unajua kuna mikutano mingine unaitagwa. Ni zaidi ya vile ulikuwa unatarajia. Mikutano mbili nimeitwa. Mikutano ya kwanza nikaitwa. Kuna mhubiri alikuwa enda kuhubiri lakini akawa anasafiri. Akaniambia utaenda kuhubiri kwa niaba yangu. Na hii ilikuwa ni mkutano ya askari wakubwa wote wa polisi, wa jela, wa wapi, wote makomanda, commissioner, mpaka magistrate alikuwa anakuja, kwa sababu kulikuwa ni farewell party ya kuaga one of the police commander. Sasa nikaambiwa mimi ndio naenda hapo. So siku mimi nilikuwa nimefikiria tu ni mkutano ya kawaida. Hey, hey. Si nikafika kwa venue. Hey, hey, hey. Zile magari naona zinaingia. Wale watu wanaingia. Wale watu wanaingia, ninashangaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua kutegemea Holy Ghost akupee message. Unajua kutegemea. Aki niliambia Holy Ghost, sasa hapa nitasema nini? Mimi tu nimejiachilia kwako. Unipatie message ya kuwapatia. Wacha Holy Ghost achelewe.
Tumechukuliwa mpaka sasa tunapelekwa. Na imagine kwa watu wote napelekwa kukaa mbele.
Amina.
Tukaenda mpaka huko mbele, bado sijapewa message. Zenye niko nazo hizo ni za kuhubiria watu wameokoka. Maana unajua kuna message unahubiri kulingana na mkutano vile huko. Do you know mwenye amesimamishwa aniite nihubiri, sijapewa message. Ananiita, nashika microphone, papo napewa message.
Amina.
Ninaachilia message, watu wamebaki wameshangaa.
Amen.
The same juzi tu nimeenda hapa TV Search. Na mwenye ameniita akaniambia, na ujue director wetu atakuwa. Najua tayari sasa hiyo unaanza kupiga masafa sasa hapa tutahubiri injili gani? Akaniambia viongozi wetu wote, wakubwa wetu wote watakuwa hapa. Nimelala usiku mzima mimi sijapata message. Nikajiachilia nikasema, Holy Ghost, give me message.
Amen.
Na nikawachana na hiyo maneno. Ninako kwa gari ninaenda lakini sina message. Geuka mwenzako mwambie kutegemea Roho.
Kumtegemea Roho. Amina.
Usimtegemea afanye vile unataka masaa yenye unataka. Anakuja kwa wakati wake. Mimi nilikaa tu. Mimi nilikaa tu, mimi nilikaa tu. Mimi nilikaa tu. Kufika huko nilipopatiwa program, Holy Spirit hivyo ndio alinipatia message.
Amen.
Na nikatoka hapo nimehubiri, wakasema we will call you. Tutakuita tena. Tutakuita tena.
Amen.
The Holy Ghost ni powerful.
Amen.
That's why nasema kutegemea Holy Spirit, it needs a lot of control. Na ujiondoe kabisa, umwachilie tu na useme hiyo vitu nimeacha, Holy Ghost fanya.
Amen.
Ninakuomba twendeni tujifunze. Natumia neno tujifunze kumtegemea.
Amen.
Kwa nyumba yako, chochote inahusiana na Mkristo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Mambo ya kiroho na mambo ya kimwili. Wapendwa, Roho sio wa kiroho peke yake, anatusaidia mpaka mambo yetu ya na ya mwisho. Mtu yeyote amekiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ako na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Ako na nani? Ako na Roho Mtakatifu. Ukimpokea Yesu, umempokea Mungu, umempokea Roho. Hakuna vile unasema niko na Yesu na sina Roho Mtakatifu. Hakuna kitu kama hiyo. Hauwezi tenganisha Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ukasema niko na Mungu peke yake lakini sina Yesu, sina Roho. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi Simiyu, mimi naitwa Bishop Simiyu. Iko ndani yangu ama hakuna? Am I a bishop? Am I a bishop? Okay. Mimi ni Baba Precious. The same? Mimi ni Baba Precious. Nikikuja kwa huyu kwa kazi mimi ni nani? Nikikuja kwa huyu kwa kazi yake kununua mimi ni nani? Customer. Am I not a customer? Aya, toa customer ndani yangu. Toa Baba Precious. Hebu tutoe Baba Precious, tutoe Apostle Simiyu. Tunaweza tukawatoa? Haya wapendwa, vile niko hapa, Baba Precious ako hapa. Bishop Simiyu ako hapa. Okay. Sasa mahali niko, hizo title zangu zote niko nazo, niko hapo. Umenielewa? So mahali Mungu wako ni Roho wako na Yesu wako. So ukiwa umempokea Yesu, umempokea Mungu Baba, Mwana na Roho Takatifu. Si Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Wiki ijayo dili yangu nimepanga mzuri. Wiki ijayo 5:30 mimi niko hapa. 5:30 niko hapa. Ukisikia sauti yangu tu nikiomba na bado unabaki kwa kitanda, ujue unafanya dhambi. Unafanya dhambi. Ukisikia tu nimeanza kuomba, akiwezi endelea kulala, Mungu atakukosesha amani na usingizi. Ujue utakuwa unafanya dhambi. Ukisikia nimeanza kuomba, hiyo inakuambia unafaa kuwa wapi? Hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. So napaswa kukuongoza kwa maombi. Kuna maombi ambazo napaswa kama hii, kuna vile napaswa kukuongoza, lakini muda wangu hauniruhusu. Sawa sawa. Jumapili pia nakukaribisha tukaweza kubarikiwa pamoja na wewe, na Mungu akutende mema katika jina la Yesu. God bless you, God bless you, God bless you. Shika sadaka.